Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Huu mti ambao unauona mbele yako huu hapa, sijui kama utaonekana vizuri kwa sababu ya shauri ya upepo pia na mwanga. Mti huu unaitwa mfagia njia au kifagio. Kwa sisi watu wa pwani wanapenda kuuita mfagia njia. Huu hapa ambao unauona wewe hapa. Mti huu kazi yake ni kufagia nyumba, kufagia uchawi, kufagia mashetani, kufagia majini, kiza vya aina yoyote ile. Kwa hiyo kama wewe nyumba yako unahisi na uchawi mwingi, kama wewe nyumba yako unahisi haulali usiku, vishindo vya mara kwa mara, basi huu ndio tiba ya huo ugonjwa wako. Ama kama una ugonjwa wa wasiwasi, unajua kuna mtu sometimes huwa ana ugonjwa wa wasiwasi, basi hii ndiyo tiba yake ya mashetani au majini. Cha kufanya, njoo uchume majani ya mti huu, changanya na kivumbasi majani yake, changanya na chumvi ya mawe. Baada ya hapo utatumia kwenye kuoga au kumwaga mwaga ndani ya nyumba yako au biashara yako ukiwa umeutwanga dawa hizi. Kwa hiyo ukifanya hivyo kwa kupigia deki au kwa kumwaga mwaga, basi kwa hakika tatizo hilo litakuwa limekwisha na linakufa kabisa. Na ukifanya hivyo kwa muda wa siku 3, jitahidi uweke kinga, maana baada ya muda fulani ugonjwa unaweza ukarudi tena, maana hili ni poza tu. Kwa hiyo usisahau, somo hili limetolewa na Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza alipokuwa Baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.